Habari yako mzee?
Mzuri sana kama wale habari.
Nzuri.
Mi niko sawa.
Umesikia hii story ya vasectomy?
Nimesikia. Ah, hiyo story nimeisikia imejaa huku. Hiyo hakuna mahali haiko vasectomy nimeisikia. Yaani imejaa na kila mtu imejaa, yani it is everywhere.
Aya.
Mimi ni mtu nimesoma sana. I'm very learned. Otherwise niko mzima kama msinga.
Sawa.
Ne.
Na sasa hii vasectomy inafanyiwa kina nani ama inahusu kina nani?
Yes. Ah, si inafanyiwa wanaume.
Uhu.
Inafanyiwa ng'ombe. Inafanyiwa mumbwa. Vasectomy inafanyiwa yani hata kondoo. Hata mbata msinga. Yani vasectomy inafanyiwa hata wanyama wa porini. Vasectomy inafanyiwa hata mbarathi. Kwa mimi ni mtu nimesoma mimi.
Ni kama hatuelewani mzee. Unajua vasectomy nini?
Ah, wewe ndio unielewi eh?
Unajua vasectomy ni nini?
Sinajua. Vasectomy, wacha sasa nikuelimisha kama wali naona ulikunja bila kama hujajipanga. Vasectomy ni wakati inafanyiwa, nimekuambia inafanyiwa wanaume kama wale ambao wanafanya kazi kwa mjengo.
Mm.
Continue.
Wanaume wale wanafanya kazi kwa posho mill, kithii kia mpempe, kana kithii kia mung'ao, kana kithii kia nchenga.
What are you saying? What are you saying?
Ama makanika wale wanakaa chini. Vasectomy yani, wacha nikuambie, ni mahali ambapo unaenda unanunua Vaseline.
Mm. Vaseline?
Ukinunua Vaseline unakuta sasa umeiweka kwa nyumba imekuwa ngumu. Sasa that ukienda kuipaka, ukiipaka hivi huwezi toka, huwezi paka katone.
Mhm.
You think say they wise?
Ni ngumu sasa ukifanya hivi ni ngumu. Unajua Vaseline ikiwa mzuri unapakanga kanatoka katone, katone, katone. So kama huwezi tona, huwezi paka hivi katone, ndio maana inaitangwa vasectomy.
You are a mumu man.
Nongo hapa. Unanipata? Okay, bado.
Bado.
Sasa unajua mtu ambaye anafanya kazi kwa mjengo, mwanaume akienda aoge pale jioni akimaliza kazi lazima ajipake mafuta. Anajipaka mafuta gani?
Vaseline.
Exactly. Vaseline ikiwa ngumu, unajua wale wengi wanaume wanajipaka mafuta mingi, anatoa katone hivi, ukifungua ufanye hivi katone. So Vaseline ikiwa ngumu itatoka na katone. Hiyo si vasectomy. Unanipata? Haujaelewa vizuri?
Ni kama hatuelewa. Ni kama hujui vasectomy ni nini?
Mimi najua. Mimi najua, nimekwambia mimi ni mtu ambaye nimesoma. Okay. Vasectomy zinafanyiwa wazungu.
Eh.
Zinafanyiwa wa China.
Eh.
Alafu niambie sijui. Vasectomy ni kuelezea na njia nyingine ambayo utaelewa kama wale.
Mm. Aha.
Madam. Vasectomy ni wakati ambapo unaosha umbo yako. Alafu unaipaka ile mafuta ambayo wazungu wanapakanga maumbo sawa wakiosa, manyoya ya umbo ina sign. Manyoya ya farasi ina sign. Ndio maana inaitwa vasectomy. Ukipaka Vaseline kwa umbo ambayo inaitwa Tommy, sio ni vasectomy. Haya, huku Afrika nipake Vaseline kwa umbo ambayo inaitwa Tusker, hiyo si ni vasetaska.
Vase?
Vasetaska.
Will you keep quiet?
Nikipaka kwa umbo ambayo inaitwa Simba, hiyo si ni vasimba.
Jesus is Lord.
Nongo hata.
Ai, mzee. Si umesema umesoma?
Nimesoma. Ah, mimi nimesoma sana.
Umesoma hadi wapi? Umefika wapi? Kimasomo?
Class 6.
Six.
Lakini hiyo ni swali ambayo nimekuambia naweza kuwa naelewa vizuri sana.
Six.
Acha kusout. Vasectomy. I understand what is vasectomy. Is when you apply Vaseline to a dog and the dog name is Tommy. Is that not vasectomy?
Hey. Yaani mzee unaongea takataka na umesimama kwenye kumeandikwa no dumping.
Kamo. Ati umesema nini?